Katika kipande kilichopita tuliona Sureya pamoja na Faruk walirudiana baada ya kipindi kirefu kutengana, na prosesi zote ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha wanapeana talaka basi zilikoma katika kipande kilichopita. Lakini wakati hayo yote yanaendelea, shangazi yake Sureya alikuwa hana taarifa yoyote, wala Dilara alikuwa hana taarifa yoyote. Kwa hiyo shangazi alikuwa anamsubiria Sureya kwa ajili ya wao kuondoka kwenda Istanbul, ndio maana akampigia Sureya simu, lakini baada ya kupiga simu hakupokea Sureya, ila akapokea Faruk na kumwambia kwamba kila kitu kimekaa vizuri.
Jambo hilo liliwafurahisha sana Dilara pamoja na shangazi yake Sureya, kwa sababu wao walikuwa wanatamani sana Sureya pamoja na Faruk warudiane.
Kwa upande wa Garib Bey ambaye ni mwanasheria wa Adem, yeye pamoja na Adem bado wako kwenye mipango yao ile ile. Yaani Garib Bey anaonyesha kwamba ana kisasi na familia ya Boran, lakini akija kwa Esma Sultani anamwektia kama vile hakuna chochote kinachoendelea na anamwambia kwamba yeye yuko kwa ajili ya kumsaidia, lakini akikutana na Adem anakuwa yuko upande wa Adem. Sasa anashindwa kuelewa yuko kundi gani, lakini kadri tamthilia yetu inavyoendelea kwenda tutajua tu ambacho kinaendelea. Esma Sultani hana amani kabisa kwa sababu yeye hakuwa akitaka Sureya pamoja na Faruku warudiane. Lakini kwa upande wa Murat Bey pamoja na Bade, wao walikuwa wanafurahishwa sana na kitendo cha Faruk pamoja na Sureya kurudiana. Lakini Bade pamoja na Murat, hapa kuna jambo ambalo bado linaendelea kwa sababu wakati wako nyumbani kuna muda ambapo alikuja rafiki yake Bade ambaye wanasoma naye, na Murat alikasirika sana kwa sababu Murat ana wivu na Bade kwa sababu bado anampenda sana. Kwa hiyo jambo hilo lilimuumiza sana mpaka kupelekea kushindwa kabisa kuongea na Bade. Kwa upande wa Osman na yeye alikuwa ana furaha sana baada ya Sureya kurudi nyumbani, na walikuwa wanapiga stori kwa furaha sana huku wakiwa wameungana wote wadogo zake ambao walikuwa wanamkubali sana Sureya. Kwa upande wa Adem inaonyesha mama yake ana tatizo la moyo, kwa hiyo akishtuliwa kidogo alikuwa anapata changamoto. Jambo hilo lilitokea wakati yuko Adem pamoja na mke wake Dilara. Dilara alishtuka sana kwa sababu alikuwa anakisa na mama yake Adem, kwa hiyo akashangaa kumbe huwa yuko anapambana na mtu ambaye kiafya hayuko sawa. Sureya baada ya kufika ilibidi aingie chumbani kwa Madam Esma kwa ajili ya kwenda kuongea naye kwa sababu aliona kabisa Esma Sultani alikuwa hana amani. Lakini baada ya kuingia Esma Sultani alikataa kuongea na yeye, lakini Sureya alimwambia hawezi kuondoka mpaka ambapo Esma ataongea na yeye. Na baada ya hapo tunaona Esma Sultani alimlaumu sana kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Kitu hicho kilimsababisha Sureya ajisikie vibaya kwa sababu tunajua Esma Sultani yeye alikuwa hataki tena Sureya arudiane na Faruk, ila alikuwa anataka Faruk arudiane na Begum, lakini kitu kile hakikuwezekana tena, na Begum alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana na kuumia kwa sababu ya hicho ambacho kimetokea. Sasa kwa leo tuishie hapa. Kama hauja subscribe basi subscribe channel hii kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.